Bila ya kuwasahau Mzee Mpili na Jimmy Kindoki.
Mpira wa miguu umekuwa ni sehemu kubwa ya maisha ya wanadamu hivi karibuni. Ukiangalia hasa ligi kuu ya Tanzania bara ya NBC imewasaidia vijana wengi kupata umaarufu kupitia kushabikia mchezo huu pendwa, mchezo wa mpira wa miguu. Licha ya kwamba Rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi kusema kwamba Tanzania kwenye soka ni kichwa cha mwenda wazimu, lakini hivi sasa mambo kidogo yamekuwa yamebadilika sana, kwani kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitengeneza pesa nyingi sana kupitia soka na soka la Tanzania kuwa na mafanikio makubwa kuanzia ndani hata nje ya bara la Afrika. Licha ya wachezaji kuwa ndo wanufaika wakubwa wa mishahara ya mpira wa miguu, lakini pia mashabiki wamekuwa ni wanufaika sana kwenye jambo hili. Ukiachilia mbali kutupiana maneno ya hapa na pale, utani na mambo mengine mengi kwenye soka, kuna baadhi ya mashabiki ambao wamepata umaarufu mkubwa na umaarufu huo unawafanya kuingiza kiasi cha pesa na pia kuendesha maisha yao kupitia tu ushabiki wa soka.
Hii Mkule ni mechi ya kufukuzisha mtu kazi. Amesema Robertinho tangu aje hajafungwa. Ndio mechi ya kwanza ambayo Robertinho atakwenda nyumbani na hatoiona Christmas ya.
Mbabe wao.
Leo nimekuandalia listi ya mashabiki 10 ambao ni maarufu zaidi Tanzania, na pia hawa ni watu ambao katika kila mchezo unapochezwa wapo uwanjani kuisapoti timu yao. Mashabiki hawa wamenufaika kwa kiasi kikubwa sana na ushabiki wao wa mpira wa miguu na klabu zao za soka za hapa Tanzania. Tukianza na mtu wa 10. Nadhani watu wengi wanamfahamu mzee wa Utopolo akiwa amevalia jezi yake ya Yanga, ameshika vuvuzela, miwani mbili kichwani. Huyu jamaa ni maarufu sana, amekuwa akifuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii na pia vyombo vya habari ambavyo vinahudhuria viwanja mbalimbali vya michezo hapa Tanzania vimekuwa vikimnasa au vikimnukuu akiwa anaongea maneno ya hapa na pale, kurushiana maneno na watani wa jadi ambao ni Simba. Huyu mzee ama jamaa anayejiita mzee wa Utopolo amejipatia umaarufu sana kwenye eneo hilo la ushabiki wa soka. Mwingine ni Mwalimu Yanga.
Wakiingia kwenye mfumo watapigwa hata 10. Sasa nilikwambia Robertinho akimaliza Christmas, akimaliza Christmas Robertinho
Huyu amefahamika kupitia maneno yake ya kukera ambayo amekuwa akiarusha kwa mashabiki wa Simba pamoja na timu nzima ya Simba. Yeye ni shabiki mkubwa wa klabu ya Yanga na amekuwa akihudhuria michezo mingi ya Yanga na ile ya nje ya nchi amekuwa akihudhuria. Shabiki wa 8 ni Bigi wa Simba. Huyu jamaa ni moja kati ya wanachama wa klabu ya soka ya Simba wa tawi la Chalinze. Yeye pia ni shabiki ambaye ni maarufu sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Mara kwa mara kamera za Azam TV zimekuwa zikimulika jukwaani, akiwa mara nyingi anaonekana katika jukwaa la VIPB, yani mzunguko wa kwanza pale chini, kamera huwaga inampata sana, na yeye pia tunamuona sana kwenye mitandao ya kijamii akizungumzia mambo ya soka na maneno ya hapa na pale. Shabiki namba 7 ni Mzaramo wa Simba. Huyu baba yeye kama kawaida mchezo wa mpira wa miguu haujamwacha nyuma, naye amekuwa maarufu sana kupitia mchezo huu. Yeye huwa tukimsikia akitoa ushauri pamoja na maneno ya hapa na pale kwa watani wa jadi wa Simba ambao ni Yanga, na maneno mengine mengine mengi kwa ajili ya kusapoti mpira wa miguu. Naye ni mhudhuriaji mzuri sana katika viwanja popote pale Simba itakapokwenda. Namba 6 ni Daudi Yanga. Huyu ni rafiki yake sana wa Sekeli, naye amekuwa ni maarufu sana kupitia kushabikia klabu yake ya soka ya Yanga.
Yanga jamani, haya mambo haya. Hebu kwanza muoneni Daudi. Mimi nikiongea sana mnaweza kusema oza.
Lakini Daudi kazi yake hasa ni yeye ni dereva wa mabasi makubwa, lakini huwezi kumkosa uwanjani. Shabiki namba 5 kwa umaarufu, huyu jamaa anaitwa Akili F5. Amekuwa ni shabiki sana kwa miaka mingi, na klabu yake anayeshabikia ni klabu ya soka ya Yanga. Ni Mtanzania lakini ana ukaribu sana na wachezaji kutokea Kongo. Huyu alikuwa ndio chanzo cha wachezaji wengi wa Kongo pia kusajiliwa ndani ya klabu ya Yanga, kwani wengi wao hata kabla ya kusajiliwa Yanga tayari alishajenga nao urafiki, na pia ni mdau mzuri sana wa kuhudhuria katika viwanja mbalimbali vya mchezo wa mpira wa miguu pale ambapo Yanga inakwenda. Namba 4 anaitwa Sekeli Jeyara. Wengi wanamfahamu kama Sekeli. Huyu ni shabiki mkubwa sana wa klabu ya soka ya Yanga. Amekuwa akihudhuria michezo yote ambayo Yanga inacheza ndani ya nchi na ile ya kimataifa. Huyu jamaa muda wote huwezi kumkosa na neno, na pia katika mitandao yake ya kijamii amepata umaarufu mkubwa sana akiwa anafuatiliwa na zaidi ya watu 100,000 kwenye mtandao wa Instagram pekee. Huyu jamaa yeye pia ni shabiki, lakini ajishughulisha na shughuli za kilimo pamoja na ufugaji wa kuku kule Mlandizi mkoani Pwani. Shabiki namba 3 ni K Mziwanda. Huyu ameshawahi kuteuliwa na klabu ya Simba kuwa katika kamati ya hamasa ya klabu ya Simba pale mwaka jana, na pia ameshawahi kuwa msemaji wa Singida Fountain Gate ya wanawake. Huyu ni shabiki mkubwa sana wa Simba na amejipatia umaarufu huo kupitia mchezo huu pendwa wa mpira wa miguu. K Mziwanda. Yes. Shabiki namba 2 anaitwa Agi Simba, ama yeye jina lake kamili anaitwa Agnes Daniel. Huyu mwaka 2021 aliwahi kushinda tuzo ya shabiki bora nchini Tanzania kupitia Double Ten Media, ambapo hata mimi mwenyewe Dennis Nono nilikuwa moja kati ya waandaaji wa tuzo hizo kupitia Double Ten Media, na tulimkabidhi zawadi zake akiwa ndio shabiki bora. Huyu dada yeye ana wafuasi zaidi ya milioni 1 kwenye ukurasa wake wa Instagram, na amekuwa akiutumia vizuri sana ukurasa wake kujitengenezea fedha, kwa sababu yeye ni maarufu kweli kweli na ni shabiki pendwa. Huwezi kumkosa sehemu yoyote ambayo klabu ya Simba inakwenda, iwe Afrika ya Kusini, iwe Malawi, iwe nje ya nchi, iwe Tanzania, lazima atakwenda. Yupo na kikundi chake cha klabu ya soka ya Simba ambapo huwa wanasafiri pamoja. Shabiki namba 1 si mwingine bali ni Jimmy Kindoki. Huyu alishika nafasi ya pili kwenye lile shindano la Double Ten Media, ambapo aliachwa mbali na Agi Simba kwa sababu Agi alikuwa na watu wengi ambao wanampigia kura, kwani shindano hilo liliendeshwa kwa mfumo wa kupiga kura kupitia mitandao ya kijamii. Lakini kwa macho ya kawaida ukiangalia hata sasa, Jimmy Kindoki yeye ndio shabiki mwenye ushawishi mkubwa sana hapa Tanzania, kwani hata ukiangalia hivi karibuni amekuwa akifanya kampeni za kuchangisha fedha kwa ajili ya klabu yake ya soka ya Yanga, pamoja na hata kumchangia afisa habari wa Yanga Ali Kamwe pale ambapo alipopigwa faini ya bodi ya ligi kwa kutenda kosa kwenye mtandao wake wa kijamii. Huyu anaitwa Jimmy Kindoki. Yeye ni shabiki maarufu zaidi, pia shabiki ambaye ana ushawishi sana kwenye jamii. Jimmy Kindoki, shabiki wa Yanga na mfanyakazi wa East Africa TV.
Vile vile niwapongeze mashabiki na wapenzi wa timu ya wananchi Yanga, bila ya kuwasahau Mzee Mpili na Jimmy Kindoki.
Asante. Ulikuwa nami Dennis Nono na asante kwa kuichagua BongoMax TV.